Kwenye pitapita zangu huko Instagram nimekutana na picha ambayo upande mmoja inamuonesha Hamisa Mobetto kwa juu akiwa amembeba Dylan na kwa chini akiwa amembeba mwanaye mwingine wa kike Fancy, na upande wa kulia juu kukiwa na nembo ya Wasafi TV na chini nembo ya EFM, huku caption kwenye picha hiyo ikisomeka Hamisa anajua kulenga. Picha hiyo imenivutia na nikaona ni upanue zaidi muswada huu hapa SNS kuelezea nguvu yake. Kwanza, Hamisa Mobetto akija kuwa maskini basi labda kaamua mwenyewe. Uwezekano wa kuishi maisha ya kubahatisha haupo tena. Thanks kwa utajiri walionao baba wa watoto wake hao wawili, Fancy na Dylan. Wazazi wenzi na Hamisa Mobetto ni miongoni mwa vijana matajiri na wenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania. Majay, mwanzilishi na mwenyekiti mtendaji wa EFM na ETV, ni baba mzazi wa Fancy, mtoto wa kike. Diamond Platnumz, hitmaker na msanii mwenye mafanikio zaidi nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, ni baba wa Dylan, mtoto wa kiume. Najua kuwa hiyo sio habari mpya kwako, wafahamu vizuri sana hili. Lakini umeshafikiria namna Hamisa Mobetto alivyo mwanamke wa aina yake? Yaani kuzaa na wanaume wawili wenye utajiri mkubwa. Na tena Diamond na Majay sasa wana kitu kikubwa kinachofanana. Wote sasa ni wamiliki wa vyombo vya habari. Kufunguliwa kwa Wasafi TV na ujio wa Wasafi FM kumemwongezea wadhifa mpya Diamond, na sasa yupo boti moja na Majay. Kupanuka kwa himaya za vijana hawa ni neema kwa watoto wa Hamisa, Fancy na Dylan ambao future yao iko secured. Na inapendeza sasa kuona kuwa wanaume hawa wanatakiana heri katika miradi yao. Diamond alianza kuipongeza EFM kwa kutimiza miaka 4 hivi karibuni, na Majay kumpongeza Diamond kwa kuiwasha Wasafi TV. Wawili hawa hawana budi kuendeleza spirit hii, sababu kwa vyovyote vile milele wataendelea kuwa connected kwa wote kupewa zawadi ya mtoto na Hamisa Mobetto. Haijalishi kuwa kila mmoja amekwisha move on na ana maisha yake, Majay akiwa na Lulu ambaye bahati mbaya yupo jela, na Diamond kuwa na uhusiano uliovunjika na Zari the Boss Lady aliyemzalia watoto wengine wawili, bado jasho lao litaendelea kuwa sehemu ya neema katika paa ya Hamisa Mobetto kwa hisani ya Fancy na Dylan. Naomba Mungu anipe miaka mingi ya kuja kuona watoto hawa wakiwa wakubwa na jinsi watakavyowasaidia wazazi wao kukuza zaidi himaya walizozijenga. Wewe una mtazamo gani? Tupia komenti yako na subscribe kwenye chaneli ya SNS ili kuendelea kupata makala nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.